Haya, welcome again, kwa sababu hapa ndio kuna ufichuzi, hapa ndio kuna ukweli, hapa ndio kuna mambo mapya, hapa ndio kuna vitu mapya ambayo tunajaribu kuweka wazi. Majaji ni wafisadi. Majaji wanaongwa na wale walioondoka kwenye mamlaka. Majaji hawa sitaruhusu ya kwamba wakanyagie bima ya afya ya wananchi. Msemo wa Dr. William Ruto, Rais wa Jamhuri wa Kenya, Commander in Chief, ndugu wa Yesu Kristo, mtakatifu toka nitoke. Kama ni mara yako ya kwanza, ninakuomba ya kwamba subscribe, nipe support ya fanya subscribe, turn on notification bell, like video, comment, share, na Mungu atakubariki. Na wale ambao wamesubscribe channel muda mrefu, ninawashukuru tena. Mungu azidi kuwa nanyi. Nyinyi ni watu wa maana, bila nyinyi mimi sipo. Ndugu yangu, tazama hii usemo ya William Ruto.
Mimi nataka niwaambie hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana. Na mimi nataka niwaulize watu wa hapa Manga, tafadhali, mkiona tumesimama hapa mbele yenu, tunawaambia ya kwamba tutengeneze hiyo serikali.
Majaji ni wafisadi. Hayo ni msemo ya William Ruto. Ndugu yangu, pesa imeliwa kwenye kiwanja ya ndege kufanya ukarabati, kwa sababu inasemekana ya kwamba hizi viwanja zilikuwa zinavuja, ya kwamba viwanja hizi ilikuwa inavuja kwa sababu gani? Ya kwamba paa ya hizi viwanja ilikuwa zimezeeka. Samahani ndugu yangu. Na madai ambayo imejitokeza kimasomaso na kiwazi ya kwamba imeliwa bilioni 8 pesa ya Kenya ya mliposhuru chini ya uongozi wa Dr. William Ruto, Commander in Chief, ndugu ya Yesu Kristo mtakatifu yenye afanyi ofisadi. Ni nani amekula pesa ya mfanyakazi? Ni nani amekula pesa ya mwananchi chini ya uongozi wa William Samoei Arap Ruto? Sitakubali ufisadi ndani ya serikali. Ni nani amekula hii 8 billion? Ndugu yangu, hizi viwanja ni marekebisho gani imefanywa JKIA? Tuanzie hapo. Wilson Airport ni wapi ilikuwa na makosa ama dosari ili ifanyiwe marekebisho? Kisumu International Airport ni wapi ilikuwa dosari ili ifanyiwe marekebisho? Ani unajiuliza Moi International jijini Mombasa ni wapi ilikuwa na makosa ili wafanyiwe marekebisho ili kule 8 billion pesa taslimu ya Kenya. Mliposhuru bado inazidi kugandamizwa na William Ruto na wafisadi wake. Majaji ni wafisadi, pande hii mwingine William Ruto na washirika wake, pesa inazidi kupotea kila ukuchao. 8 billion imepotea kwenye ofisi ya Kipchumba Murkomen, mkuu wa barabara anayesimamia ujenzi hapa Kenya na transport. Ndugu yangu, William Ruto na washirika wake tuliwaambia hata tuwapee miaka 200 kama wao ndio wakuongozi, nothing done, hawatawahi fanya chochote. Bilioni 8 ambayo inasemekana ya kwamba hakuna kenye imefanya wala ile vitu imefanywa kwenye JKIA haiwezi fika hata 1 billion, lakini bilioni 8 imelambishwa na serikali ya Kenya Kwanza chini ya uongozi mtakatifu ndugu wa Yesu Kristo William Samoei Arap Ruto. Kama hii imepotea, nataka nikukumbushe kitu moja. Universal Healthcare itafanyika, watakurambisha tena chini, wakule mali yako na wao wazidi kununua chopa na wajenge Dubai na wazidi kujenga New York. Ndugu yangu, kaa macho. Serikali ya William Ruto is going nowhere. Hakuna mahali serikali inaenda na wala hautapata msaada chini ya uongozi wa Dr. William Samoei Arap Ruto kwa sababu ufisadi wa hali ya juu. Mwaka jana tuliona katika NHIF 20 billion imelambishwa na imeenda hivyo. Na mkuu wa NHIF ikapigwa risasi from nowhere akakufa hivyo na akaenda. Ndugu yangu, Universal Healthcare, affordable housing, hey, cheza na William Ruto, cheza na serikali ya afisi, cheza na serikali iliyochaguliwa na Mungu. Afadhali ujaribu shetani lakini usijaribu Mungu, ya kwamba.